Rais wa Kenya William Ruto ametangaza muda wa siku 3 wa maombolezo ya kitaifa kufuatia mkasa wa moto uliowaka katika bweni la Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri na kusababisha vifo vya watoto 18. Katika tangazo lililotolewa na ofisi jana Ijumaa jioni, rais huyo wa Kenya ametangaza siku hizo tatu za maombolezo. Amesema kuwa siku hizo tatu za maombolezo zitaanza alfajiri Jumatatu Septemba 9 hadi machweo siku ya Jumatano Septemba 11, 2024. Rais Ruto ameagiza kuwa katika kipindi hiki bendera za Kenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki zipeperushwe nusu mlingoti kote nchini. Kwa kumnukuu Rais wa Kenya amesema, kwa masikitiko makubwa na heshima ya kumbukumbu ya maisha ya watu wasio na hatia waliopoteza maisha na wale waliojeruhiwa katika mkasa huu, mimi William Samoei Ruto, chini ya mamlaka niliyopewa kama Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu, vikosi vya ulinzi wa Kenya vinatoa agizo hili na kuelekeza kwamba kama ushuhuda mzito wa alama isiyofutika iliyoacha katika ufahamu wa taifa na roho za watoto 17 walioaga, Kenya itaadhimisha muda wa siku 3 wa maombolezo ya kitaifa. Ameendelea kwa kusema kuwa katika kipindi hiki cha maombolezo ya kitaifa, bendera ya Jamhuri ya Kenya na ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC itapeperushwa nusu mlingoti Ikulu, balozi zote za Kenya, majengo ya umma, viwanja vya umma, vituo vyote vya kijeshi, vituo vyote, meli zote za wanamaji za Jamhuri ya Kenya na katika eneo lote la Jamhuri ya Kenya kuanzia alfajiri ya Jumatatu tarehe 9 Septemba 2024 hadi machweo Jumatano tarehe 11 Septemba 2024. Mwisho wa kunukuu. Rais alielezea huzuni ya pamoja ya taifa akitoa salamu zake za rambirambi kwa familia zilizopoteza watoto wao kwa moto. Tangu Ijumaa, polisi wamekuwa wakichunguza chanzo cha mkasa huo uliowaua wanafunzi 18 katika bweni la shule ya msingi na sekondari ya Junior ya Hillside Academy Endarasha iliyopo katika kaunti ya Nyeri, eneo la kati mwa Kenya. Msemaji wa polisi nchini humo Dr. Resila Onyango amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo iliyokatisha uhai wa wanafunzi hao na kuwa chanzo chake hakijajulikana. Dr. Onyango amesema wanafunzi 16 wamefariki hapo hapo katika eneo la tukio na mmoja alipoteza uhai wakati akipatiwa matibabu. Namnukuu, miili ya wanafunzi 16 waliofariki katika eneo la ajali imeteketea kiasi cha kutotambulika, amesema Dr. Onyango wakati akizungumza na National FM. Mwisho wa kunukuu.